Njia 6 rahisi za kupata mimba haraka kwa mwanamke. Namba 1, fanya tendo la ndoa mara kwa mara angalau siku 3 kwa wiki, ikiwezekana kwenye siku mbadala. Namba 2, tumia ovulation prediction kit. Hiki ni kifaa ambacho kitakusaidia kujua wakati sahihi mwanamke ameengua yai, na ndio kipindi ambacho mwanamke ana uwezo wa kushika mimba akikutana na mumewe. Namba 3, fanya tendo la ndoa kabla ya ovulation. Hii huongeza uwezekano wa kushika mimba kuliko kusubiria ovulation au fanya baada ya ovulation. Kutaneni siku 2 au 3 kabla ya ovulation. Namba 4, unapotaka kushika mimba, acha au punguza kwa kiasi kikubwa matumizi ya pombe, sigara au dawa za kulevya. Namba 5, unapotaka kupata mimba, tendo la ndoa liwe kitu cha kufurahia, yani enjoyable, na isiwe forcible, yani isiwe tendo la kulazimishwa. Kitu cha kufanya ili tendo la ndoa liwe lenye kudamshi na tamu, pangeni jioni moja tulivu ya kimapenzi na jaribu kufanya vitu tofauti tofauti ili kunogesha usiku huo. Jinsi utakavyojisikia hamu ya kufanya tendo la ndoa ndivyo inavyoweza ikakuongezea nafasi za kupata mimba. Kufika kileleni kwa mwanamke kutasaidia kuvuta mbegu za mwanamke kwenye ufuko wa uzazi. Pia kufika kileleni kwa mwanaume kutaongeza wingi wa mbegu za kiume na hii itasaidia kutunga mimba. Njia ya 6 na ya mwisho, fanya mapenzi kwa mitindo tofauti, yani style tofauti, ambayo itafanya mbegu za kiume zikae kwa muda mrefu ukeni, na hivyo mbegu nyingi za kiume kupanda na kuingia kwenye kizazi na kwenda kurutubisha yai. Missionary position, hii ni style nzuri zaidi ambapo mwanaume anakuwa juu. Epuka style au position za mwanamke kukaa juu, kwani hufanya mbegu zimwagike chini kwa gravity. Jaribu pia kuweka mto chini ya kiuno ili kukiinua kiuno na kufanya mbegu ziingie ndani kwa urahisi zaidi. Kumbuka, kuna asilimia 10 mpaka 25 ya couples ambazo zina matatizo ya infertility, lakini vipimo havionyeshi tatizo. Inaweza ikawa namna ya kufanya mapenzi ndio ikawa shida. Hebu jaribu hizo njia 6. Ni mimi Man Leonard. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe na kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu kwa vipindi vijavyo na vitamu zaidi.